Kinyonge sana.
Kinyonge marefa wa hii nchi wanakata stimu. Yaani wanafanya watu tusitake kwenda, yani tusije uwanjani kuja kufurahia mpira. Wewe si unaona mechi inachezeshwa, yani kama vile marefa wana maelekezo fulani. Sasa hii haipendezi, na hii inachangiwa na viongozi wa mpira kujifanya wao ni mashabiki wa mipira. Viongozi wakubwa waepuke kutoa kauli ambazo zinakuja baadaye kuwafanya watu wanashindwa kutekeleza majukumu yao.
Katika mchezo wa leo, kwa namna ambavyo mlianza, mlionekana kuzidiwa hasa kipindi cha kwanza. Pengine kiufundi, kwa namna ambavyo umetizama, shida hasa ilikuwa wapi kwa timu yako?
Hakukuwa na shida kwa sababu Yanga sio kwamba ilizidiwa. Unajua kila mchezo unapoenda kucheza unakuwa na approach yake. Mwalimu alikuja na mfumo wa kuwaheshimu sana Azam, na ndicho kitu ambacho amekifanya ili awaheshimu, achezee kuanzia chini ili atumie counter attack. Kitu kilichosababisha leo Yanga asipate matokeo, lazima ukubali wachezaji wana uchovu.
Wachezaji wamechoka.
Uchovu hasa wa safari, mechi ziko karibu karibu, kila baada ya siku mbili Yanga ana mechi. Na ndio maana umeona hata ile speed ya Yanga ambayo tunaijua tumeshaizoea kuiona.
Kwamba hii sio Yanga ambayo mmeizoea.
Sio kwamba sio Yanga ambayo tumeizoea, ni Yanga ambayo tumeizoea, lakini wale sio mashine, wale ni binadamu.
Okay, wanachoka.
Ndio kitu ambacho kilichotokea, watu wamechoka.
Katika maeneo gani ambayo unaona kabisa wachezaji hao wametepeta, wamechoka?
Issue sio kutepeta. Ukisema kutepeta unawakosea heshima. Kuchoka ni uchovu tunaozungumzia. Yeye tunavyozungumzia, hata wewe leo una safari ya utoke hapa leo uende Arusha, baada ya siku mbili utoke hapa uende Morogoro, utoke hapa uende Mtwara. Utendaji wako wa kazi hautoweza kuwa kama wa kawaida unavyotulia na kutumiza majukumu yako au unapopata muda wa kupumzika.
Sasa ni wachezaji gani hao ambao wamechoka ambao umewataja hapa?
Wachezaji ambao Yanga wamecheza, wewe si unaona, unapokuambia mchezaji kuchoka, sio tu lazima anayecheza kila siku, hata anayesafiri tu. Ule ukaaji tu na usafiri wa nchi zetu unaujua ni mabasi, treni, mara chache ndio hivyo ndege. Kwa hiyo na bodi ya ligi wazingatie sana ratiba zao. Wanaoa wachezaji wale sio mashine, na ndio mwisho wanakuja kutokea vitu kama hivyo. Lakini cha msingi sana, viongozi wa mipira wa ngazi ya juu waepuke kutoa kauli ambazo zinawafanya hata marefari wanaanza kuwa waoga kuchezesha mechi zao.
Wakati kipindi cha pili kinaanza, baada ya dakika kadhaa Pacome Zouzoua aliingia na alionekana kama kubadilisha mchezo. Pengine kwa namna ambavyo ulimtazama, ingetokea labda angeanza, huenda ingekuwa hali tofauti na hii ambayo imetokea.
Hapana, kusingekuwa na hali tofauti. Kusingekuwa na hali tofauti. Yaani unapotaka kusema kwamba kungekuwa na hali tofauti, unataka kuwakosea heshima walioanza. Kitu kama hicho.
Lakini kwenye mpira kuna mabadiliko yakifanywa, watu wanabadilisha game.
Na ndio maana hata ile game wewe mwenyewe mwanzo ulivyoanza kunioji umesema kwamba uliona kama Yanga kipindi cha kwanza wamezidiwa. Nikakwambia sio kuzidiwa, ni approach ambayo mwalimu aliingia nayo. Lakini baada ya kubadilisha aina ya wachezaji wakaja na approach nyingine kabisa. Na ndio maana umeona kwamba kama walioingia wamecheza vizuri. Ile ni plan game tu, game plan.
Kiwango cha Pacome Zouzoua.
Pacome toka anaingia nchi hii hajawahi kuwa na kiwango kibovu. Inategemea tu kwamba anacheza katika mazingira gani, uwanja gani, na katika mazingira ndo kama hivyo ninavyokuambia, uchovu wa safari nyingi. Mazingira gani ndo viwanja kama hivyo, lakini Pacome hajawahi kuwa mchezaji mbaya.
Hii ndio tafsiri ya kusema Young Africans na Ibenge ni kama anawapa tabu sana.
Hapana, leo refari ndo katupa tabu. Refari ndo katupa tabu.
Lakini Ibenge mara zote mmekuwa mkishindwa kumfunga, ni mara chache sana mnapata matokeo.
Wewe unazungumzia game zilizopita, unanioji game ya leo.
Namuuliza namzungumzia Ibenge ambaye ni kocha wa Azam.
Ibenge hajawahi kutupa tabu kwenye game ya leo. Game ya leo mtu ambaye amekuwa man of the match, nashangaa wamempa Feisal, ilibidi wampe refari. Wakati
Pengine kwa nini unadhani Feisal ya style na kati alikuwa na kiwango bora?
kiwango bora kukimbia. Kukimbia, wachezaji wengi wamekimbia.
Kwamba Feisal alikuwa anakimbia kimbia.
Amefanya kipi? Niambie alichofanya Feisal tofauti na Akamiko alichokifanya.
Kwamba ingekuwa kwako wewe ungempa mimi.
Sio ningempa Akamiko. Nimekwambia nipe tofauti ya ni kipi ambacho amekifanya Feisal ambacho Akamiko hajakifanya. Labda kutopewa kadi.
Kwamba Fei kwa tafsiri hiyo alikuwa anakimbia kimbia.
Kakimbia tu, sio mchezaji hatari, yeye kacheza kimachachari.
Fei kuna bomba alijaribu kuipiga golini.
Sasa ukizungumzia bomba, Okelo kapiga. Yaani unapotaka kuzungumzia wewe kama ni amepiga bomba ndo akapewa man of the match, basi wangempa na Okelo.
Hapo inakuwa ngoma draw. Kwamba wewe uelewe kwa nini Fei kapewa man of the match.
Sijui. Na hii ndo kwenye mechi nyingi unakuta wachezaji wengi wanacheza vizuri, lakini wanaenda kumpa mchezaji, yani mchezaji bora wa mchezo yule aliyefunga magoli. Uchezaji bora sio kufunga.
Kuna mwingine anaweza kama amefanya kazi kubwa, mwingine akaja kumalizia tu kufunga. Lakini hii yote inachangiwa na watu. Unajua mpira bwana una mambo mengi, watu wanatengeneza brandi zao. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Sasa matokeo ambayo mmepata wananchi kwenye mbio za ubingwa, ubingwa unauona kaka ukienda Jangwani, licha ya kwamba michezo bado, lakini kuna namna kama mnajaribu kuvutwa shati,
Yanga haijawahi kuvutwa chati. Kwa sababu gani? Katika mchezo wa mpira kuna mechi zako za nyumbani, kuna mechi za ugenini. Kila hizo mechi unapoenda kuzi approach zake, zina approach zake. Na hata bonus za mechi za nyumbani ugenini zina approach. Hapa leo Yanga yuko ugenini, unapoenda ugenini ukatoka na pointi moja, umegeni. Yaani hicho ni kitu cha kuwasifu wachezaji na kuwapongeza kwa sababu wako ugenini na wamepata pointi moja. Yaani kuna kitu kimeongezeka, sio kwamba tumepunguza kitu. Tumeongeza pointi moja.
lakini mmeacha alama.
Alama si tumekuja ugenini? Yaani ni sawa na wewe umetoka nyumbani kwenda kutafuta sehemu ambapo ulitegemea upate 1000 ukapata 500.
Kwamba
Rudi nyumbani jipongeze kwa 500.
tafsiri yenu kwamba bado mna mechi nyingine nao mtakutana nao,
Sasa unauliza tena. Msimu Simba ana pointi zetu 4, Azam ana pointi 4. Kwa hiyo tushachukua moja moja bado tatu tatu.
kwamba mnyama ile haijaisha.
Yaani huo hilo ndio.
Hao ndio mpango wenu wananchi. Sasa mbona inaonekana kama wamejipanga sana na wao msimu huu, hao ambao umewazungumza?
Wana nani? Labda wajipange kupitia marefari lakini sio uwanjani.
Mnyama anasema aliwapelekea moto Zanzibar na anawahitaji tena hapa Dar es Salaam.
Tena wewe nini nitajia mimi hata kama sasa hivi nimemaliza game naweza nikakwambia niletee.
Kwa baada ya game ya Azam ucheze
Nicheze naye. Alafu refa anakuwa fair, mimi siwezi kukosa matokeo.
mnyama mwenye Anicet Oura.
Hamna kitu hapo unaponitajia. Kwa sababu nikitaka kuanza kukutajia majina hapa kaka, utashindwa jinsi ya kuwaorodhesha.
Maana Azam mwenyewe anasema bwana Jephte leo angekuwepo tusingezungumza suluhu.
Sasa ukitaka kuzungumzia kwamba nani angekuwepo, usisahau kwamba kuna Mzize hayupo pale Job. Yaani ukitaka kuzungumzia wachezaji ambao hawapo, mimi nitakuwa na advantage kubwa ya kuzungumzia nani ambaye hayupo kuliko yeye.
Kwamba nyie mna watu ambao hawajacheza.
Watu na hao watu wote kwenye game zao wanajua nini wanafanya. Wanajua wenyewe kwamba nini wanawafanya watu.
Shukrani sana.